Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti audio moja hapa. Yeye anadai kwamba ni raia mmoja kutokea South Africa. Ameweza kuongea naye akijaribu akimuulizia maisha kwamba je, ni ukweli Diamond ana nyumba South Africa? Na yule mwamba akawa anajaribu kutoa utaratibu wa mtu kupata nyumba au kununua kitu chochote kule South Africa. Kwa mwamba mmoja ambaye anatokea ni raia wa Burundi lakini anaishi kule South Africa, amejaribu kuelezea kinagaubaga kwa kina kabisa kwamba inatakiwa uwe na vitu gani ili uweze kumiliki nyumba. Kwa watu wakasema kwamba Ustaz Juma na Msoma, inaonekana wewe asibi umeshaamua kuwa unamfuatilia Diamond kila siku, kila siku unamfuatilia kila siku ni Diamond, unataka kujua maisha yake yako hivi, maisha yake yako vile. Kwa nini? Kwani anakuhusu nini? Hata kama hana nyumba, wewe anakuhusu nini? Lakini mwamba pia mwenyewe ambaye alikuwa anaulizwa na Ustaz Juma na Msoma amesema kwamba hana uhakika kama mshikaji ana nyumba au hana nyumba, lakini sisi tunavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz huwa ana nyumba kule South Africa na nyumba yake ambayo aliweza kununua miaka ya nyuma sana huko na sasa hivi unaambiwa ina wapangaji, kuna watu ambao wanaishi mle wanalipa kodi kila siku. Manake mwamba anapata pesa na zile pesa zinaenda kwenye familia ya kwake ambayo iko South Africa, na nazungumzia kwa Zari Boss Lady na watoto wake ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Nyumba iko kule South Africa, licha ya kuwa Ustaz Juma na Msoma yeye hataki kuelewa. Amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kumfuatilia Diamond. Diamond ana nyumba au hana nyumba, ni swala ambalo kila siku anataka kujua. Maana Diamond amesema atanunua ndege lakini hajanunua. Kwa hiyo anakuwa anaamini kwamba mshikaji ana longolongo nyingi sana na sio mkweli. Atakuwekea hapo video uweze kuisikiliza, uweze kusikiliza kile ambacho Ustaz Juma na Msoma ameweza kukiongea na huyo mtu ambaye anatokea ni raia wa Burundi lakini anaishi huko Afrika Kusini. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, hiyo audio usikilize, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Nauliza, Dynamo ili anunue nyumba South Africa anatakiwa awe na nini na nini?
Ah, hiyo inatakiwa na permit ya resident permit, yani ya kuishi huku, yani permanent resident. No, permanent resident. Ndo anaweza afu kuna karatasi atakiwa apewe sasa inaitwaje ile? Kuna karatasi pale anatakiwa apewe na sasa watu wa ushuru. Yaani apewe awe na hiyo permanent, afu kuna karatasi moja itakulizia inaitwaje sio? Awe nayo hiyo ndo anaweza kanunua nyumba. Zaidi ya hiyo permanent hiyo kama ana na anaweza apate ID ndo anaweza kanunua nyumba. Zaidi ya hapo huwezi kununua nyumba na pasipoti yako kibongo tu iko tu umegonga muhuri ukanunua nyumba.
Sasa mbona anadanganya Watanzania kama ana nyumba South Africa? Kwa nini anapenda kudanganya huyu mtu?
Sasa hujui kama jamaa muongo, wewe unamjua jamaa muongo.
Ah, namjua vizuri, najua vizuri.
Wewe hujui kama jamaa muongo anaweza kudanganya umma tu. Anasema ananunua ndege na helikopta ataileta mwaka uishi. Juzi anaujia anakuambia ndege sio ajenti kamyausha Mnigeria, Mnigeria kwa ajenti. Wanigeria kwa madawa, Wanigeria kwa ajenti. Hasa Diamond anamiliki dola 700,000, dola milioni 7 kwenye yaani vitu vyote akiunganisha kuwepo na benki account yake. Ukigugo Diamond anamiliki dola milioni 7. Ukigugo ndege ni milioni 3 private jet. Helikopta inauzwa 1.5 milioni dola. Ukipiga hesabu zote na milioni 4,500,000. Kwa anatakiwa auze mali zake zote na atakanunua na nani mali zake zote. Kwa hiyo mtu ananunua mali yake na akapata milioni 2 dola. Ndio sasa ndege ataweza kununua. Jamani, muongo sana. Nyumba ya Saudi katupigia picha ile nyumba ya Kinje. Kapiga picha nje juzi, kuna nyumba aliyokuja huku, kuna director moja ya nyumba yake ndani na swimming pool. Oh, nimeongeza nyumba yangu sio ni na nini. Nyumba alituonyesha na nyumba nyingine tofauti. Simuona muongo yule jamaa yule. Hapa na kumwa Harmonize anakuambia oh, Harmonize kalipa hela ndogo kuliko Rayvanny, Rayvanny kalipa hela nyingi. Yaani nataka muweke Rayvanny kuweka juu mpaka leo Rayvanny yeye anashindwa kuondoka pale. Kuwa free. Amwachie, amuone Mnyakyusa yule alompanda kichwani. Atapomparua. Anashindwa Kumwachia. Kaambia tu milioni mia ngapi, 500, kapeleka 500, umekatalia toka 800, alivyo sasa nitasubiria miaka 2 mkataba wangu uishe. Anamaliza 2025. Tuone.
Kama unataka kusikia, unamuona hapo Ustaz Juma na Msoma yupo makini kweli kweli, anasikiliza, anasema kwamba he, ndio jamaa anajitahidi kuelezea kinagaubaga, lakini watu wanamwambia Ustaz Juma na Msoma sio vizuri kile ambacho unakuwa unakifanya kwa Diamond kila siku na mwandama mshikaji hana kosa na wewe, lakini umeshaamua kutengeneza vita na bifu juu yake kijana wa watu. Kijana ni mdogo, lakini kucha kutwa anamfuatilia maisha yake ya nini, yanakuhusu nini? Hata kama ana pesa ni yeye, wewe akikuhusu chochote. Kwa hiyo inabidi ukae kwa kutulia. Sasa baada ya kusema hivyo, Ustaz Juma na Msoma akasema kwamba jamani, njoni njoni njoni, ukweli kuhusu nyumba anayomiliki Diamond, kuinunua, ukweli wote uko hapa, na hivi ndio vitu ambavyo anatakiwa awe navyo ili kuweza kununua nyumba ama kitu chochote kama gari ama pikipiki, na hana hata kimoja. Alafu akacheka sana, asema sikiliza hii audio mwanzo mpaka mwisho, utabaki mdomo wazi na macho kukodoka. Mimi nishawaambia jamani, sasa leo utaupata ukweli wote kutoka kwa raia wa South Africa mwingine mwenye asili ya Burundi, kwamba mwamba hana kitu chochote huko South Africa. Wese kama yani mwanaume unapambana na mali za mwanaume mwenzako, wewe kwa kweli akili yako haiko vizuri. Wasema huyu jamaa unayemhoji naye ni mpuzi tu, dola milioni 6 ndo nini sasa jamani? Wasema yani stori zako hazinaga maana, kila kukicha ni Diamond. Sasa au alinunua au hajanunua inakutuhusu nini sisi? Wewe ni mwehu wewe, yani huna akili. Naona akina Mwijaku wakiwa hawajielewi, kumbe wewe ni zaidi yao. Leta stori zenye maana na kama mtu mzima, sio kila siku Diamond au bila kumwongelea huwezi pata kitu ambacho nakitaka. Diamond ndio unga wako, kila siku namzungumzia yeye kwa mabaya ili uweze kuonekana ni mtu wa maana. Achana na Diamond kabisa. Wasi kwamba mimi nimezaliwa, mimi ni mtu kutoka United States of America but nimezaliwa Tanzania. Unavyoongea jamani, ukweli 100% kwa wenzetu, mpaka umiliki kitu, vitambulisho ni vingi sana. Kwa so many celebrities ni waongo. Sidhani kama hiyo nyumba Diamond kweli ni ya kwake. Sasa kumbe Ustaz Juma ni mpuzi hivi? Aisee, nilikuwa sijui kama wewe akili zako ni za kijinga kiasi hiki. Yanakuhusu nini maisha ya mwanaume mwenzio? Kucha kutwa kumwandama, kumwongea. Wewe yanakuhusu nini? Awe na nyumba, asiwe na nyumba, wewe hayakuhusu, muache aishi maisha yake. Na wewe pambana na hali yako, kila mtu apambane na hali yake. Sio na mwandama kijana wa watu, halafu mwisho wa siku unafaidika na nini hasa? Ukimtukana, ukimwandama kiasi hiko unafaidika na nini? Wasema bwege makalio wewe, blaza wangu wa Makochani huko Tabora ana nyumba South Africa tena kitambo sana. Usipotoshe raia wewe, acha ujinga. Wasema kwamba hasira maisha ni hasara kaka, fanya yako. Wasema nilikufollow nikijua ni mtu wa maana, but nimeanza kukuona wewe ni mpumbavu tu. Acha ni follow sasa rasmi. Wasema huyo Mrundi anaongea uongo, ajui hakuna mtu South Africa, ni mgeni anataka kununua nyumba au apartment. Wasema kwamba permit of residency, we call it green card in USA, it take a while to get it. Wasema kwamba nimegundua wewe ni mzee mduanzi, hauna akili, hata unayemhoji pia akili zenu ni moja. Wanasema kwamba traffic register sio ya kununulia nyumba, ni ya kununulia magari. Sisi tunaoishi South Africa, huyu jamaa itakuwa hayuko South Africa, anasikiza stori za mtaani tu, hana akili wala hakuna anachokijua. Wasema nilifikiri muda wa kufuatilia maisha ya Diamond ungeutumia kujitetea maisha yako mwenyewe, basi ungekuwa mbali zaidi. Wasema huyu Mrundi ni muongo. Sasa tunaishi sisi hapa South Africa miaka 20 sasa yapata, lakini unaweza kununua nyumba popote na bunge lipo Cape Town na sio Pretoria. Pretoria ni makazi ya ofisi za rais, Union Building na Diplomatic Mission zipo hapo. Anaongelea permanent resident, hiyo permit unaipata baada ya kuwa renewal 3 or 4 years ndio unafanya hizo application. Wanasema kwamba jamani, huyu jamani muongo kweli kweli. Ustaz Juma namsoma naye kwa sababu ni taila, anamsikiliza mshikaji ambaye hata hajui chochote.
All in all, wote hawa ni waongo tu. Mnamfuatilia kijana wa watu ambaye hata hamjui pesa zake anazipataje. Hemu acheni basi roho mbaya na wivu usiokuwa na maana. Diamond ana kila kitu, Diamond ana maisha yake, Mondi ana pesa, na sidhani kama mnayoongea yana ukweli ndani yake. Wanasema kwamba wote ni wanafiki tu, wajinga wakubwa, mnamuongea kijana wa watu kawazidi kila kitu. Hao ni mashabiki wa Mondi wakijaribu kumuelezea kumtetea bosi wao kwamba huyu jamaa anayeelezea huyu Mrundi pia naye pia ni chenga tu, hajui chochote kuhusiana na mambo ya makazi ya watu wa huko South Africa. Mambo ni moto, mambo ni hatari. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification. So kila tunapostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.